Changamoto nilizokuwa nazo zaidi naweza nikasema ni za kiuchumi. Bwana Yesu asifiwe sana. Na nakumbuka nilifikia hatua sina chochote, ifika hatua hata nguvu ya kutembea ikawa nikosa. Bwana Yesu asifiwe sana, kwa sababu ya kutokula. Yesu asifiwe. Lakini sikwenda popote pale kwamba nikatafute nini, na kile nilikuwa namtazama nilisema siwezi nikasema shida yangu, ila Mungu ndiye anayetambua. Bwana Yesu asifiwe sana. Wiki mbili hizo zimepita, lakini ilikuwa siku ya Jumapili nilikuja hapa, ilikuwa siku ya Jumapili jioni. Nilipofika nikasema, Mungu wa urejesho wa madhabahu ya urejesho ambaye nakuabudu mahali hapa, ikiwa ni wewe ndio umeruhusu hili, ninaomba Baba ufanye jambo basi hata mimi napata chakula. Ikiwa ni mkono wa adui, ninapotoka kwenye malango haya ya hema nianze kuona simu za kazi zikitokeza. Bwana Yesu asifiwe sana. Wakati huo nina muda hata kodi ya nyumba nadaiwa sina. Kasema natoka kila siku na Biblia naenda kuabudu, lakini naona hali ya uchumi nakataa, kuna shida gani? Ikiwa ni mkono wa adui, ninapotoka hapa na wenyewe umeondoka kabisa kwenye uchumi wangu. Bwana Yesu asifiwe sana. Nakumbuka sana toka hapa nilipoelekea nyumbani, nilifika nikaingia tu na kulala, maana hata kutembea nilikuwa nasikia kizunguzungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Nilipofika nyumbani nikalala. Kwa kweli asubuhi nilianza kuona simu za kazi mpaka unashindwa ujigawanye uende wapi. Yesu asifiwe sana. Nimemwona Mungu wa urejesho akitenda kazi kwenye maisha yangu. Mungu awabariki sana.